Nukta ya pili nataka niseme watu wasome dini yao. Uislamu sio jina, watu wasome dini yao. Kusoma dini utajua mambo mengi sana. Ya tatu, na utoa nasaha wa shekhe asigawe umma, hasa naongea wa shekhe wa ahli sunna wa jamaa, asigawe umma. Yoyote katika dini unaona kwako sahihi, mimi kwangu unaona hii kauli hii ina nguvu, ushahidi 1 2 3, na mimi nitangulia imam fulani fulani fulani. Maana ulama wanasema, Imam Ahmad bin Hanbal anasema oli wako utaongea katika masala hakuna mtu amekutangulia wewe, imam wakubwa kutangulia. Kila mtu kila kitu anaongea kwamba nani amekutangulia katika imamu wakubwa, nani amekutangulia? Kama hamna bora usiongee. Na kila mmoja aongee dini kama yeye ameelewa basi, lakini asigawe umma. Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi alikuwa anasema katika masaili ijtihadiyya, alikuwa anasema rai sawab, rai yangu mimi naamini mimi niko sawa, yahtamilu khata, huenda mimi nimekosea. Rai ghairi, huyu ambaye anipinga mimi katika masala hii ijtihadia, mimi naona kwa msimamo wangu amekosea, lakini huenda yeye kabatia. Hiyo ilikuwa sema Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Masail fiqhiyya far'iyya, watu kila mmoja atoe rai yake, atoe ushahidi anayo, wale asigawe umma. Ni khilafu katika sahaba umeanza, lakini wamekhtalafiana, lakini ikhtilafu hii kwao haijasababisha kufarikiana. Ikhtilafu ipo, lakini kufarikiana ni sheria imekataza, na Allah Taala amekataza, asema wala takunu min almushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin ladayhim farihun. Usiweni waislamu kama watu mushirikina wamefarikiana, kila mmoja na chama yake au kundi yake, anaona kundi yake ni wazuri kuliko kundi hii. Mungu amekataza kitu, nasema tabia sio tabia ya Waislamu, ni tabia ya watu wa mushirikina.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.